Nimeambiwa kwamba kuna muuaji mmoja ambaye pia aligoma baada ya kuunganishwa ndoa, na ni kanisa hili hili na hii ni ya hivi karibuni. Mheshimiwa amefika huko ndani kwao, anakuja kushangaa, kumbe yule dada alikuwa anajaradia. Unajua kuna watu wanajaradia mpaka makalio yanakuwa kama ya tembo. Na yule dada alikuwa amejaradia na akaonekana ni mnene, ameshona. Yule ni ndani ya kanisa hili la Waadventista wa Sabato. Hii dunia imeenda mbali kweli kweli. Hata Rebeka akitokea leo atasema ni mmenizidi. Ya kwenu ime advance. Ina degree ya kwenu. Mimi nilijaribu tu kipindi kile. Ya kwenu hii mpaka wenye macho nao wanababaika. Mimi nilifanya kwa ambaye hana macho. Ya kwenu watu wana macho na bado hawaelewi. Na kwa sababu hiyo wanajaradia leo. Midomo walishakataa, wanapiga nyekundu. Wamejadili, wamejaradia kucha, wamebadili, wamepiga rangi. Yaani ukiangalia msichana ni kama ukuta uliopigwa chokaa. Yaani unafikiri, unashangaa kichwani nywele ni za muhindi. Tembea pamoja na huku iko. Na sio huyo tu, hata vijana wa kiume siku hizi. Na ni hivyo hivyo. Unashangaa hivi hii kujaradia inatokea wapi? Anasema ili wapendeze. Ama kweli huyu aliyetuibia akili zetu akatuachia usaha, nikimfahamu. Inana alikwambia wewe haupendezi hivyo ulivyo? Watu wametoboa mpaka mdomo, wametoboa masikio, wametoboa pua, wakaweka vitu gani? Yaani bado haitoshi, shingoni wanavalisha paka na mnyororo, wanaita ni mkufu. Zamani watumwa wenzetu wa Afrika wenzetu wa Tanzania wenzetu walikuwa wanavalishwa minyororo. Yaani siku hizi watu wanajivalisha kwa hiari. Maana